Nitakayoitoa kumpa fukara, sadaka nitakayoitoa kumpa yatima, sadaka nitakayoitoa kumpa msafiri aliyekatikiwa na safari, sadaka nitakayoitoa kumpa mujahidun fi sabilillah, na sadaka nitakayoitoa kumpa mke wangu au jamaa yangu, ipi ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunza ya kwamba sadaka unayoitoa kumpa mtu wako wa karibu ndiyo sadaka bora mbele ya Allah, kwa sababu imechanganya mambo mawili. Mtume akasema imechanganya mambo gani? Imechanganya sadaqatun wasila, yani kwanza ni sadaka, kisha umeunga kizazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana ya kuunga kizazi, kwamba kuwa karibu na wale akarib. Tukisema kuunga kizazi ni kuwafanyia nini wale ulul qurba? Ni kuwa nao, ni kuwasaidia, ni kuwajulia hali zao, inaingia ndani kuwatembelea, kushirikiana katika furaha, kushirikiana katika misiba, kuwatembelea wanapokuwa ni wagonjwa, kwenda kuzika wanapokuwa wamefiliwa, yani kushirikiana na wao kwa hali na mali. Lengo ni kuleta ule umoja, ni kuleta tarabu baina almuslimin. Na wanazuoni wanasema ukija ukichunguza vizuri umuhimu wa kuunga kizazi, utaona katika hili la kuunga kizazi kuna mlango mkubwa wa kuwaletea Waislamu umoja na ulfa na kupatikana baina yao rahma na mapenzi. Sababu tunapozungumzia kizazi, muonaje tukichukua mfano wa nyumba moja peke yake ikawa imeshikana, inapendana, inasaidiana, kisha tukaenda na nyumba ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa mfano nyumba ya 40, hawa wote ni tumbo moja na wote wameshikana. Mwasemaje ikiwa jamii yote itakuwa ni hivyo? Tayari ndio tushapata umoja katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, tayari ndio tushaleta mapenzi katika jamii, tayari ndio tushaleta kusaidiana jamii moja. Kwa sababu ikiwa familia 40 ni rahim, ni tumbo moja hilo, na wengine 40 na wengine 40, na wote wako katika kuheshimu amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote kila mmoja ana hamu ya kutaka kutovunja kizazi chake na kushirikiana na wao kwa hali na mali kujenga yale mapenzi na kuibusha rahma baina yao. Bila shaka itakuwa ni mujtamaa wote waishi katika hali hiyo. Ndipo wanazuoni wakasema ni mlango mmoja wa kuwaletea Waislamu umoja na upendo baina yao, silatur rahim. Tukija kwenye Qur'ani sasa tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katueleza nini kwenye Qur'ani, ndio tupate kwamba haya tunayoyazungumza mwelekeo huu tumeupata kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu Azza wa Jalla, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Mwenyezi Mungu katika suratu Nisa asema wa'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu. Tazama aya inaanzia kwenye msingi mkubwa wa imani ya Muislamu. Ndio maana yake msingi mkubwa ni huu, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. Sababu hii ni haki ya wazazi, imepewa kipaumbele baada tu ya haki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ikafuata haki ya wazazi wawili. Kisha wabidhil qurba, na wale wenye ukaribu. Wenye ukaribu hapa ni wale wote unaohusiana na wao, ni wale wote mlio kwenye kizazi kimoja, ni wale wote mulio kwenye ukoo mmoja. Wabidhil qurba waliyatama walmasakin, na hawa pia wafanyeni ihsan, mayatima, masikini. Waljari dhil qurba, na jirani yako aliye karibu na wewe, aliye karibu kimasafa na aliye karibu kinasaba. Waljari aljunub, na jirani wa mbali.
Wasahibu biljambi, na yule uliyekaa ubavuni mwake, muliwe pamoja kwenye safari, kazini, kwenye basi, kwenye matatu, kwenye ndege. Asahibu biljambi. Wabnu sabil, na wapita njia, wale wanaosakatikiwa na njia wafanyeni ihsani. Wama malakat aymanukum, na wale watumwa walio kwenye mikono yenu. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kibri na mwenye fahari. Na utapata hawi ni mwenye kukata kizazi mara nyingi, ila mtu huyo huwa ajisikia na huwa ni jeuri na huwa ana kibri. Nataka nini kwa maskini hawa mimi? Nataka nini kwao hawa mimi? Najitosheleza bwana, na changu na yangu na pesa zangu, mahtaji. Mara nyingi chunguza wewe mtu ambaye hapendi kuleta kizazi pamoja na mwenye kuwa mbali na kuwakata ndugu zake na familia yake, na mara nyingi mtu huyu ana mafungamano makubwa na sifa hii ya kibri ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, haingii peponi asli, haingii peponi yoyote katika moyo wake ana tembe ya kibri. Hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza habari hiyo. Silatu rahim, ndugu zangu Waislam, tujibu silatuhu subhanahu wa ta'ala, kuunga kizazi kinawajibisha mtu kupata kuungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake kukata kizazi ni kukatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithul Qudsi an Abdurrahman ibn Auf سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل. Asema Abdurrahman ibn Auf, nimemsikiliza mtume akisema, asema Mwenyezi Mungu, yani hadithul Qudsi, Mwenyezi mtume kapokea hadithi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu jalla jalalu, ana arrahman wa hiya arrahim, mimi ndiye Rahman. Wa bilmunasaba arrahman ni katika majina ya Mwenyezi Mungu yake Allah peke yake. Huwezi kumuita mwanadamu arrahman. Tofauti na baadhi ya majina ya Mungu yanaweza kupewa mwanadamu. Waweza kumuita mwanadamu Rauf mathalan, ni katika asma Allah, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waweza kumpa mwanadamu. Lakini arrahman, mwenye kuwarehemu waja wake wa dunia wote na kesho akhera, hii ni jina lake Allah jalla jalalu. Ukitaka kumuita mwanao basi anza na Abdurrahman, wa huwa ahabbu al-asma ila Allah azza wa jalla, ndio majina anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema ana arrahman, mimi ndiye Rahman, wa hiya arrahim, nacho hicho ni kizazi. Arrahim bi maana kizazi. Mwenyezi Mungu asema nimelitoa neno hilo la rahim kutoka kwenye jina langu la Arrahman. Na tazama yanavyofanana, Arrahman, Arrahim. Nimelitoa neno hilo Arrahim, yani maana ya kizazi, nimelitoa ndani ya jina langu Arrahman. Kisha akaendelea akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man wasalaha wasaltu, mwenye kuunga kizazi nitamuunga, wa man qata'aha battattu, na mwenye kukikata kizazi nitamkata, na mwenye kukata kizazi nitamkata. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad wal Hakim na wengineo. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi mbili zimetueleza umuhimu wa kuunga kizazi. Kisha hadithi itakayofuata inatoa bishara hasa, inatoa bishara hasa kwa wale ambao hawaungi kizazi waunge kizazi. Tazameni wanadamu wanavyokwenda mbio kwenye kutafuta maisha yao yawe mazuri, mpaka baadhi yetu kwa sababu ya udhaifu wa imani huwa twajaribu kusema tufanye nini. Hatutaki kuharibu imani zetu kwenda kwa wachawi, lakini wengi twalemea kwenda kusema nataka kufanywa ruqya bwana, mimi najihisi nina hasad, mimi najihisi mambo yangu hayaendi bwana, nataka kusomea Qur'ani. Ni matatizo leo ya wakumba watu wengi. Lakini sikilizeni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuichukua hii hadithi kutoka hapa leo tuifanyie kazi, kisha tuone faida na tuone natija yake.
Kupitia maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadithi sahih, yani huwa hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, yoyote litakalomfurahisha yeye iwe ni kukunduliwa maisha yake. Kwa lugha nyingine, yoyote ambaye kukunduliwa maisha hilo litampa furaha na hilo ndilo analolitaka, basi afanye nini? Mtume anasema falyasil rahimah, naunge kizazi chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tuikamilishe hadithi yote, nimeacha kipande. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, yoyote anayetaka ambaye atafurahishwa na kukunduliwa maisha yake, yani Mungu kumfungulia. Albast ni kufunguliwa kwenye maisha, Allah akajalia riziki yako ikawa nyingi. Yoyote anayetaka hivyo, wayunsa lahu fi athari, na kurefushwa umri wake. Wanazuoni wasema makusudio yake ni kubarikiwa umri wake na kubarikiwa wakati wake, akawa atayafanya mazuri yenye kumridhisha Allah. Yoyote anayetaka hayo, falyasil rahimah, na unge kizazi chake. Hauna haja ya kwenda kufanywa ruqya, wala huna haja ya kwenda kwa wachawi, wala huna haja kwenda kwa psychology. Wewe unga kizazi chako, ndugu yangu Muislamu, wafanyie ihsan. Maana kuunga kizazi ni kuwafanyia ihsan jamaa zako wa karibu, jambo linalomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hakika Mwenyezi Mungu atakukundulia riziki yako. Mwenyezi Mungu atakupa riziki nyingi tena yenye baraka, baraka kwenye riziki yako, kwenye mali yako, kwenye wakati wako. Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki. Kisha ndugu zangu Waislamu, tukenda sasa kwa upande wa pili, tutaona zimekuja nusus, dalili za wazi wazi katika kutahadharisha kukata kizazi. Mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yaliyo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza, za wazi wazi kuja kuharamisha na kutahadharisha jambo hili la kukata kizazi, na kulifanya jambo hili ni katika madhambi makubwa, kwa sababu wanazuoni wasema dhambi yoyote yenye kufuatishwa na laana, hiyo ni dhambi kubwa, kabira min alkabair. Kwa sababu ndugu zangu, kukata kizazi ni kuvunja uhusiano baina ya watu na kujenga chuki na baghdha katika maisha ya wanadamu. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalipiga vita jambo hili na kulikanya vikali kwa maneno yake Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, je, mumeshalifikiria hilo la kuwa pindi mutakapo kuweka mbali amri za Mungu na mukafanya ufisadi katika ardhi? Angalia hii aya subhana, la kufanya ufisadi kwenye ardhi. Hakuna ufisadi mkubwa kama mtu kukata kizazi. Uko kama mtu kumkata mama yake, uko ufisadi wa kama mtu kumkata baba yake, uko ufisadi kama mtu kukata ndugu zake. Lakini tazameni hili jambo kwa kuwa ni kubwa, Mwenyezi Mungu hakukomea hapo, alilitaja hasa. Lau Mungu angekomea kwenye aya hii, Mwenyezi Mungu aliposema antufsidu fil ard, ilikuwa yatosha tuingie sisi wenyewe ufisadi yote, lakini akasema watuqatti'u arhamakum, na mukawa ni wenye kukata vizazi vyenu. Kataja kabisa kwa jina, na mkawa ni wenye kukata vizazi vyenu. Natija yake nini? Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina la'anahumullah.